Important.
Naam, huko Pwani, wakati kongamano la kiuchumi la jumuiya ya kaunti za Pwani linapofikia tamati leo hii huko Voi, wakati wa kaunti sita za Pwani zimetakiwa kuzingatia ukulima na ufugaji wa kuchukua mikopo ya riba ya chini, shirika la kitaifa la kutoa mikopo kwa wakulima AFC, ili kujikuza kiuchumi na kuchanga utoshelezo wa chakula nchini. Hezron Kimari na mengi zaidi kutoka mjini Voi.
Na awamu ya sita ya kongamano la kibiashara la jumuiya ya kaunti za Pwani limeweza kufanyika hapa katika kaunti ya Taita Taveta katika chuo cha ufundi cha kitaifa, ambapo viongozi mbalimbali wakiwemo magavana, wafanyabiashara, vile vile pia wananchi kutoka kaunti hizi sita za Pwani wameweza kuhudhuria hapa, na tukapata fursa kusikia kauli ya mmoja wa viongozi ambaye alikuwa ni gavana wa kwanza wa kaunti ya Taita Taveta, Engineer John Mruttu, akituelezea kuhusiana na wazo la muungano huu na vile vile pia kwenda mbele, pengine wakazi wa Pwani watarajie nini, na vile vile pia kauli za washikadau wengine.
Nimefurahi kualikwa katika warsha hii ambayo inaleta pamoja kaunti zote sita za Pwani, pamoja na Mombasa, Kwale, Kilifi, Lamu, Tana River na Taita Taveta. Na mimi nimefurahi zaidi manake wazo hili lilianza 2014 la kuweza kufanya kazi pamoja kama kaunti za Pwani. Kwa hiyo nimefurahi vile vile kwamba hayo maono bado yanaendelea, huo ushirikiano bado upo, na hiyo itakuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa kaunti hii. Kama shirika la AFC Pwani tuko sana. Tuna branches sita, tuna mbili ambazo ziko Tana River, Hola na Bura. Tuna Mpeketoni ambayo iko Lamu, tuna Kilifi ambayo iko Kilifi, tuna Ukunda ambayo iko Kwale, na vile vile kuna ingine ambayo iko Taveta katika kaunti ya Taita Taveta. Pesa zote ambazo AFC imewekeza Pwani ni zaidi ya bilioni 1. Lakini ombi langu lingine kwa wakazi wa Pwani ni kwamba tafadhali tujitokeze tuweze kuchukua mikopo.
Katika kuhusiana na wale tunaita development partners ambao JKP, Jumuiya ya Kaunti za Pwani, inazidi kuleta pamoja tuweze kuona vile tunavyoshirikiana, kwa sababu kuna mradi mmoja tunaofanya katika kaunti ya Mombasa unaotambulika kama The Future of Work, na mradi huu ni bora zaidi katika mambo ya masuala ya hospitality and tourism industry, kwa sababu inaleta pamoja wale players wote. Ukiangalia kuanzia employers ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikosa kabisa kupata zile taaluma, the skills from these youth, na wanapata hawa youth pia wako kwa wingi tu. Ukiangalia katika Swahili Port Hub wako na database ya over 26,000 youth ambao wengi wao about 4,000 wanahitaji ajira katika hospitality industry. So sisi tunakuja pale tunashirikiana na Swahili Port Hub pamoja na GDI and other like-minded partners kuleta huu uwiano, create platform ambayo employers wa hospitality and tourism industry wanaweza kuwa wanakaa pamoja kuleta hizi ajira katika mtandao fulani ambao tunaubuni sasa unaitwa Fursa Platform, na pia hawa vijana waweze kuwa wanaona hizi ajira, wanaweza kuapply, wanaweza kupata mafunzo na mambo kama hayo. So hii JKP ni platform moja ambayo naishukuru sana kwa sababu uwepo wao hapa katika Taita Taveta County inaleta all the players, na sisi tuna focus sasa on the blue economy, na hiyo ndo lengo letu Azizi Afrique Foundation. Asante sana.
Na kama ulivyosikia kauli za washikadau hawa ni kwamba muungano huu ndio suluhisho la changamoto za kaunti ya Pwani, huku wakiwarai sana vijana kujitokeza na kutumia nafasi ambazo zinapatikana hasa za ajira. Vile vile pia wakulima waweze kuzingatia kutumia nafasi ambazo zimetolewa na serikali na pia na rasilimali zilizopo. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Kwingineko mtazamaji ni